Haleluya. Mungu akubariki sana. Wangapi hatukuwepo kwenye ibada ya Jumatano? Hebu ambao kuwepo Jumatano, inua juu, inua mkono wako juu. Inua juu zaidi. Robo tatu ya wote Jumatano hatukuwepo. Sasa ulikuwepo Jumatano, hebu inua ambao Jumatano ulikuwepo. Ulikuwepo Jumatano, inua juu. 1, 2, 3, 4, 5. Yaani leo wamekuja wengine. Mungu awabariki. Mwambie mwenzako ukiwa na nafasi usiache kuja kanisani. Na muombe Mungu neema ya kuja kanisani. Kwa sababu inaweza kufika wakati unataka kuja kanisani na ukashindwa. Lakini kama una nafasi, hebu tengeneza mazingira ya kuwepo kwenye ibada. Ni mara mbili tu kwa wiki, Jumatano na Ijumaa. 4:30 hadi 7:30 tumemaliza. Sawa? Ndio maisha tuliyochagua haya ya kumtumikia Mungu, kuishi kama Kristo anavyotaka, basi tuwepo tuzidi kuelekezana yale upendezayo moyo wa Bwana. Jumatano tulijifunza matendo ya nini? Ya giza. Tulijifunza kuhusu matendo ya giza na nikakuonyesha, nikakuelekeza matendo ya giza ni yapi, na mtu ambaye ameokoka anatakiwa aishi namna gani. Na kama nilivyokuambia Jumapili kwamba hivi vitu havikai pamoja, yani giza na nuru huwa havikai pamoja. Mtu aliokoka Biblia inamtazama kama nuru, yani wewe unaonekana nuru. Manake kama wewe ni nuru, basi yale matendo ya giza hayapaswi kuwa sehemu yako. Amen. Matendo ya nuru ndio yawe sehemu yako. Sasa kwa vile wengi hatukuwepo siku ya Jumatano, niseme kidogo ile andiko tulisomea Jumatano, alafu nitaunganisha hapo hapo na matendo ya nuru nitaweka hapo hapo. Fungua kitabu cha Wagalatia, tulianzia pale. Wagalatia sura ya 5. Tulianza mstari wa ngapi Aneti?
Mstari wa 16.
Mstari wa 16 hadi wa 21. Soma.
Wagalatia 5 mstari wa 16 hadi wa 21.
Sikiliza hichi ambacho Paulo anawaandikia Wagalatia na aliambia kanisa la leo pia. Twende.
Imeandikwa, basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtozitimiza kamwe tamaa za mwili.
tamaa za mwili.
Ameishia pale kwanza. Tuenende kwa Roho, wala hamtozitimiza kamwe tamaa za mwili. Maanake usipoenenda kwa Roho utatimiza tamaa za nini? Za mwili. Na kwenye zile tamaa za mwili kuna matendo ya giza ndani yake pale. Hebu endelea tena.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili.
Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Mwili na roho vinapingana. Mwili unatamani ufanye vitu fulani, lakini roho anakuambia wewe umeokoka. Ndani yako unasikia mtu aliokoka hastahili kwenda hata disco, aendi club, kwa sababu alifanya nini? Ameokoka. Lakini mwili sasa, yani natamani niende nikakae na rafiki zangu, natamani niende na mimi nikaenjoy. Hapana, hivi vitu vinapingana. Kuna maisha ambayo mtu aliokoka anatakiwa awe nayo, na kuna maisha ambayo mtu hajaokoka, hajamjua Yesu, anatakiwa awe nayo. Kule ni kawaida. Lakini wewe unaishi kwa Roho, unaishi kwa kuongozwa na Roho. Na maandiko yanasema wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio nani? Ndio wana wa Mungu. Roho wa Kristo, Roho wa uzima. Kwako wewe uliokoka hawezi kukuruhusu wewe ukaenda disco. Wewe tonga pepeta. Umeokoka wewe? Maana hapo bado. Sikiliza. Roho na mwili vinapingana. Mwili unataka ufanye mambo ya mwili kabisa, lakini roho inasema hapana, hapa leo ni kuomba, hapa ni kufunga, hapa ni kumtafuta Bwana. Mwili hautaki. Unajua msikia mtu anasema mimi siwezi kabisa kufunga. Yaani mimi nikifunga hapa nitafunga masaa 4, baada hapo nitafungua. Bado kuna shida pia pale. Roho na mwili vinapingana. Unaposikia kwamba ufunge, maana yake roho ya Kristo iliyo ndani yako inataka ufunge.
Unaposema siwezi, manake mwili unapingana. Endelea pale msomaji, shuka chini.
Mstari wa 18.
Aha.
Lakini mkiongozwa na Roho
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili dhahiri ndiyo haya.
ndiyo haya:
Subiri pale. Nikasema Jumatano, hiki kinachofuata hapa ndo kioo. Sema kioo. Kioo kikiwa hapa unajiona vile ulivyo, si ndio? Kinachofuata hapo chini ndo kioo cha mtu aliyokoka. Yalifuata hapo chini ndo matendo ya giza. Sasa ukiona unaingia kwenye sehemu yoyote ya hayo, unahitaji sala ya toba kwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anza moja,
Uasherati,
mtu ambaye ameokoka hatakiwi kuwa nini?
uasherati, uchafu,
Mbili, hapa nikauliza ni uchafu gani? Sio mavazi yako. Haya mambo yote ya giza kwa lugha moja yanajumishwa kama uchafu. Amina. Alafu tena ufisadi, alafu ibada za sanamu.
ufisadi, ibada ya sanamu,
Endelea.
uchawi,
Nini?
uchawi,
Kwa mtu aliokoka hatakiwi kuwa, hapaswi kuwa.
mchawi, mchawi,
Lakini nikakwambia siku ile, nikasema hivi, unaweza ukawa umezaliwa alafu ukaingiziwa uchawi hata kunyonya tu kwenye ile ziwa la mama. Unapokuwa unakuwa na ile roho. Nikasema hivi, unapofika mtu mzima, wakati wa kumpokea Kristo unapokuwa umefika, unayo uwezo wa kuikataa ile roho. Lakini upo kwenye umri kama wa kwangu, alafu unafanya mambo ya kichawi, maana wewe unafanya kwa akili zako, wala hautumikishwi, ni wewe mwenyewe umeamua. Na kama unafanya haya na unakuja kanisani, haumdanganyi Eli, haumdanganyi Mama Shabaha wala Pastor David pale. Unamdanganya Mungu. Na Mungu hadanganywi, Mungu anajua. Biblia inasema watu wafanyao mambo ya jinsi hii, haya yaliyotajwa hapa, hawataona ufalme wa nani? Wa Mungu. Elewa hivi, ukiwa unafanya uasherati, ukiwa unafanya uchawi, unaabudu sanamu, unafanya uzinzi na mambo yote yasiyofaa, hauna sehemu kwenye ufalme wa nani? Ni rahisi sana kudanganya sisi, lakini Mungu anasema hapana. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea msomaji.
uadui.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umeokoka, sema nimeokoka, alafu una uadui na mtu, wewe hujafanya nini? Rahisi kabisa. Hichi ndio kioo. Nikasema hivi, mimi nimetoka nilipotoka na wewe umetoka ulipotoka, tumekutana hapa kanisani. Yesu ndiye ametukutanisha kanisani. Yesu ndiye aliyemwaga damu yake pale msalabani akatuokoa kwa neema yake. Baada ya hapo Kristo anatuita sisi ni ndugu. Ni watu gani? Sasa kama ndugu katika Kristo, watu ambao wamemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hatupaswi kuwa na uadui. Sawa? Yaani wewe hupaswi kuwa na uadui na mimi ndugu yako. Mama hapaswi kuwa na uadui na mama. Yaani hauna sababu ya kuwa na uadui, kwa sababu watu wa mambo haya hawatauona ufalme wa nani? Maana kama umeokoka unatarajia siku moja utaondoka duniani, utakwenda kuona ufalme. Hauna sababu ya kuweka mtu kwenye moyo wako. Hebu kwenye moyo wako akae Bwana Yesu peke yake, akae Roho wa Kristo peke yake ili akuongoze. Ukimweka David kwenye moyo wako, wewe unaenda wapi sasa? Ukimweka Mama, ukimweka Eli, ukimweka unaenda wapi? Ndani ya moyo wa mwanadamu anatakiwa akae Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndani ya moyo wa mwanadamu anatakiwa akae Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimweka Yesu kwenye moyo wako, hautakuwa na sababu ya kumchukia mtu yoyote. Endelea na kufuata.
Ugomvi,
Ugomvi. Muulize mwenzako, hujagombana na mtu wewe? Muulize mwenzako. Tena leo tu hujagombana na mtu nyumbani. Sasa elewa hivi, kama umegombana na mtu, Yesu akishuka hapa sasa hivi, wewe unafanya nini? Tabaki. Yaani hiyo tu wewe mjinga, ondoka hapa, jicho lako. Afu unachukua mkoba wako unakuja kanisani. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu. Wewe yule aliyemwambia toka hapa, yule aliyemkanyaga kwenye gari, yani yule ambaye umemkwaza, ugomvi wowote unabaki. Sasa Bwana Yesu, ninaomba rehema nilipokosea mahali popote, naomba unisamehe kwa damu yako takatifu. Naomba rehema, naomba utakaso kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi kwa ajili yako. Endelea neti pale.
Wivu.
Wivu. Wivu, sema wivu. Mtu aliyokoka hapaswi kuwa na nini?
Wivu.
Wivu. Hapo sisemi kwa sababu kila mtu anaelewa nini maana ya wivu. Lakini haupaswi kuwa na sasa okay.
Wivu.
Inachofuata tena.
Hasira.
Hebu nataka nione mkono wa mtu mmoja ambaye hana hasira kabisa. Hebu inua mkono wako juu. Ambaye hauna hasira. Yaani wewe hauna hasira kabisa. Yaani hebu inua mkono juu. Tumpigie Bwana makofi kwa ajili yako. Inua mkono wako juu. Wewe yani hauna hasira, yani hapo unakuja mzee Katula, yani mimi na yani si unakaa hapa Jumapili. Unakuja kuna kiti chako kimehamishwa hivi, pap, kimewekwa kule. Hapo hapo kwa empty, alafu kote amekaa watu. Sasa utauliza nani kaondoa kiti changu? Unauliza kwenye hali gani? Mimi sijianiaga hapo. Wewe nani kaondoa kiti changu hapa? Hasira. Kwa hasira maana yake umemkosea Mungu. Lakini napenda Biblia kuna mahali inasema hivi, muwe na hasira lakini msitende dhambi. Anamaanisha nini? Binadamu ndani yake hasira ni sehemu ya binadamu. Hata Yesu alikuwa na hasira. Aliingia hekaluni siku moja akakuta hapo anafanya biashara hekaluni. Aliwatimua. Afu kumbe ule mwanzoni kwenye Agano la Kale iliandikwa wivu wa nyumba yangu utanila. Yesu alipoenda kule hekaluni akakuta anafanya biashara. Yaani baada ya kumwabudu Bwana, kama leo Mahanaim hapa tuna Mama Gita kuja na mandazi, Mzee Katula kuja na maboga, Gloria anakuja na vitenge, huyu anakuja na ndala, yaani sio nje, ndani. Alafu Kristo yupo ndani. Sema hii nyumba yangu imekuwa pango la wanyang'anyi. Akawatimua wote. Ile ni hasira. Piga viboko vizuri sana. Sasa elewa hivi, ndani ya kanisa kwa kuna wazee, kuna wamama, kuna wagonjwa, kuna wajane, kuna kila aina ya watu. Yesu hakuliangalia hilo. Yeye alipeleka moto. Yaani aliwatandika vizuri sana. Ile ni nini ilikuwa? Hasira. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala. Sio nyumba ya maneno, sio nyumba ya magomvi, sio nyumba ya mafarakano, sio nyumba ya chuki, wala sio nyumba ya kingine chochote. Ni nyumba ya Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila ukiona umepata hasira mahali popote, kinachofuata ukafanya nini? Toba. Kabla jua halijazama. Ndio maelekezo ya Biblia, si ndio? Kabla jua halijazama, hakikisha umetengeneza na Mungu wako. Kwa sababu hiyo hasira adui anaweza akaitumia kama ndio tiketi ya kushtaki wewe mbele za Bwana. Hivi unajua kama shetani yule adui mshtakiwa anaijua Biblia? Unajua? Anaijua Biblia kuliko hata wewe uliokoka. Alienda kwa Yesu kwa maandiko. Anaambia Kristo, imeandikwa. Ingawa anapindisha pindisha, lakini anajua. Anambia imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu. Imeandikwa, jitupe chini. Ikiandikwa haijaandikwa. Au kabisa. Iliandikwa huko mwanzoni. Kwa hiyo shetani naye anajua maandiko, anajua kabisa kwamba muwe na hasira, anasema kwamba msiwe na hasira. Ukikaa na hasira, ukikaa na chuki, ukikaa na magomvi, adui anaenda kushtaki mbele za mfalme Yesu. Anaambia, ona mwanao huyu, unataka umlinde, mimi nisimshambulie, lakini moyo wake kamweka mtoro. Moyo wake umejaa chuki, moyo wake umejaa wivu. Na hujatubu pale, maana moja kwa moja adui anakushambulia. Nampenda mtu mmoja kwenye Biblia, Ayubu. Ayubu alikuwa safi na Mungu, alikuwa vizuri na Mungu wake.
Shetani kila akitafuta mahali pa kumkamata Ayubu anakosa. Hili jambo la Ayubu kuwa safi, Mungu akawa anaifurahia. Yaani Mungu anafurahia kumwona Ayubu yuko safi. Mungu siku moja akakaa kwenye baraza lake na wajumbe wake, shetani akapita pale. Mungu akamwambia shetani, ona kitu hii. Yaani Mungu na shetani wanaonana. Wanaonana wakati gani? Kazi ya shetani ni kwenda kukushtaki wewe. Biblia inasema ni mshtaki wa nini? Wa ndugu. Ni mshtaki wetu. Yaani ukijikwaa sehemu yoyote, adui pale anaenda kushtaki mbele za Mungu. Umemuona Eli? Sasa anahubiri pale, jana alikuwa anafanyaje? Kwa kwenye kona sehemu fulani. Anahubiri mpige pale pale madhabahu. Anakushtaki kabisa. Adui ndio yuko hivyo. Umemwona? Anataka kuwafungua watu. Yeye mwenyewe umemwona yuko hivi. Amekuja aombewe afunguliwe, lakini moyo wake umeuona? Mbona ule mkoba bado yuko nao? Ni kazi ya shetani kwenda kushtaki wewe. Nikuombe nikusihi wewe ambaye umeokoka, mambo na matendo ya giza uyaache kwa jina la Yesu Kristo. Ukiyaacha yale, adui anakosa kushtaki. Unakumbuka Danieli, wakati wale watu walipotaka kumshtaki wakakosa, alikuwa safi, wakasema tutafute katika mambo yake na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea pale, ngoja nitoke hapo.
Fitna,
Fitina. Endelea tena.
faraka,
Faraka.
uzushi.
Uzushi. Hivi vitu hivi makanisani vipo havipo?
Vipo,
Vipo havipo?
vipo.
Sasa nimekutoka kuambia hichi ni kioo. Ni nini? Sasa kama haya yanatendeka ndani ya nyumba ya nani, unategemea nini? Muulize mwenzako unategemea nini? Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka lazima tubadilike, na kuna vitu lazima tuviache ili Mungu akae na sisi, ili Mungu aonekane ndani ya kanisa. Na hichi ndio kioo. Uzushi tena
Husda,
husda, alafu
ulevi,
ile kunywa lakini usifanye nini? Kunywa lakini usilewe. Hapana. Yaani Biblia inasema wazinzi, walevi, waasherati, waongo sehemu yao ni katika ziwa la nini? La moto. Mungu kamaliza. Biblia imemaliza. Yote anayefanya mambo haya sehemu yake ni katika ziwa la. Hajasema kunywa lakini usilewe. Walevi, yaani hawa wote wameweka kundi moja: walevi, wazinzi, waasherati, waongo, wezi na watu wanaofanya mambo ya jinsi hii, sehemu yao ni katika ziwa. Unaweza ukasema, tunaweza tukasema tumeokoka, lakini kioo chetu ndio hiki sasa. Endelea pale.
ulafi
Ulafi tena.
na mambo yanayofanana na hayo.
Nikakuuliza Jumatano, umeona haya yameishia hapo, lakini mtumishi huyu wa Mungu aliandika hapa, anasema na mambo yanayofanana na nini? Unajua ni mambo gani hayo? Ambayo pale hayajaandikwa, lakini yanafanana kabisa na hayo yaliyoandikwa hapo. Ni mambo gani hayo? Maana kuna mengine ambayo yapo Biblia haijaandika hapo, ila yameandikwa kwenye Biblia. Mambo yanafanana na hayo. Malizia neti pale. Malizia. Endelea tu.
Na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo nawaambia mapema,
kama nilivyokwisha kuwaambia,
kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
watu watendao mambo ya jinsi hiyo.
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Kamaliza hapo. Hatafanya nini?
Hawataurithi ufalme wa Mungu.
Sasa hapo ndo pa kujiangalia kwenye hicho kioo. Upo au upo? Kwenye hayo 10 na ngapi hizo? Upo au upo? Bado una nafasi ya kutengeneza na Bwana Yesu.
Amen.
Una nafasi ya kutubu, kukaa vizuri na Mungu, ili usiwe au tusiwe kwenye sehemu ya haya.
Amen.
Mwisho anasema kabisa, watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme.
Kwa Mungu.
Maana huyu mtu anaishi hapa duniani, Lakini muda wake wa kuondoka duniani ukifika, mbingu haimtambui. Mimi naweza kukutambua kusema kwamba mimi na Makirigiti tumeokoka, lakini yeye mwenye kutazama mioyo ya wanadamu, Mungu yeye haangalii kama Eli, kama Devi anavyoangalia. Mungu yeye anaangalia nini? Na haya matendo, moyo wako ndio shahidi. Kama unatenda haya, moyo wako unajua vizuri sana, na kama utende haya pia moyo wako unajua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho namalizia kwamba watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Hayo ndio matendo ya giza. Ingeweza kuchambua moja moja, tukaanza na hili tukasema hivi na hivi, lakini kwa ujumla hayo ndio matendo ya nini? Na wewe ambao umeokoka haupaswi kuwa sehemu ya matendo ya, wewe ni nuru. Nitakuonyesha matendo ya nuru yakoje, au matendo ya nuru ni yapi, tutasoma pale baadaye. Lakini Biblia inasema hapo zamani sisi pia tulienenda katika haya. Fungua Waefeso. Fungua Waefeso. Waefeso sura ya 5. Efeso sura ya 5 mstari wa 8.
Ndio.
Soma.
Waefeso 5 mstari wa 8 imeandikwa, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza,
Ndio. Kwa maana zamani sisi tulikuwa nini?
giza, bali sasa tumekuwa nuru katika Bwana.
Giza. Subiri. Bali sasa tumekuwa nuru katika, manake nini?
Bwana.
Zamani tulikuwa giza. Sasa tumekuwa nuru katika Bwana. Manake nini? Ni hivi. Kwa mtu ambaye hajaokoka, hajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Biblia inamuita kuwa giza. Lakini siku unapompokea Yesu Kristo anaingia ndani yako. Unapomkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale pale Biblia inakubadilisha. Hauitwi giza tena, unaitwa nuru. Yaani wewe unakuwa nuru. Baada ya kuwa nuru, ndo hapa Paulo anasema kwa maana zamani, yani kabla haujaokoka, ulikuwa au tulikuwa giza, lakini sasa tumekuwa nini?
Nuru.
Katika chini.
Bwana.
Anamalizia kwa kusema
Enendeni kama watoto wa nuru.
tuenende kama watoto.
Wa nuru.
Sasa hapo kwenye kuenenda kama watoto wa nuru tunaenenda vipi? Nimekuonyesha watoto wa giza, wana wa giza wanavyoenenda na matendo yao ya gizani. Lakini Biblia inataka sisi tuliokoka tuenende kama watoto wa nuru. Watoto wa nuru wanaenenda vipi? Muulize mwenzako, watoto wa nuru wanaenenda vipi? Muulize tena. Muulize, hawa watoto wa nuru wanaenenda vipi? Sababu wa giza tumeshaona matendo yao mabaya, machafu, wivu, ulevi, uchafu, uasherati, mafarakano, magomvi, chuki na mambo kama hayo, matendo ya giza. Je, hawa wa nuru wanatakiwa waenende vipi? Kuna ambaye anaweza kunisaidia hapo dakika moja? Nikupe mic uniambie hawa wa nuru wanatakiwa waenende vipi? Swali Makiriti. Sawa, jibu liko pale pale tulipokuwa tunasoma mwanzoni kwa Wagalatia. Twende turudi Wagalatia. Wagalatia sura ya 5. Galatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 25.
Wagalatia 5:22 hadi 25 imeandikwa, lakini tunda la Roho
Ndio. Lakini tunda la Roho
ni upendo.
moja ni nini?
Upendo.
Subiri sasa. Haya yanaenda kutajwa hapa ndio matendo ya nuru. Kwa mtu ambaye ameokoka, tukimtazama, acha vile ambavyo Mungu anatazama ndani, tukimtazama kwa nje, kwanza lazima tuone nini? Hiyo namba moja.
Upendo.
Kwa yeyote ambaye ameokoka, kabla Mungu hajaangalia kwenye moyo wako kujua kwamba huyu ameokoka kweli au hajaokoka kweli, sisi tulio nje, tunaotazama nje, lazima tuone upendo.
Upendo.
Ndio namba moja. Ukiona umeokoka, kama ambaye umeokoka huko hapa, lakini ndani yako hakuna upendo, hujafanya nini?
Hujaokoka.
Bado uko wapi?
Gizani.
Uko gizani. Amina, kanisa la Yesu.
Amen.
Ya pili nini?
Furaha
Furaha. Daudi akasema furaha ya Bwana ndio nguvu.
yangu.
Furaha. Paulo anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini siku zote. Furaha ni tunda la Roho, lakini furaha ni tendo la nuru. Kufurahi katika Bwana. Ukiwa na furaha, unamfurahia Eli anahubiri pale, unamfurahia David anaomba pale, unamfurahia Kevin anaomba pale, yaani unafurahi, hauna chuki na mtu, una furaha. Ile furaha ya ndani yako, furaha ya wokovu. Daudi alipomkosea Bwana, wakati anaenda kutubu, akamwambia Mungu, nirejeshe nini? Furaha ya wokovu. Maana anajua ndani ya moyo nikikosa furaha ya wokovu, adui anaweza akatumia hiyo kama mlango wa mimi kunishambulia. Katika vitu ambavyo kwenye toba ya Daudi alipokuwa anaifanya, akamwambia Mungu vitu vikubwa pale, anasema usinitenge na Roho wako Mtakatifu. Maana ukitenda dhambi unatengwa na Roho Mtakatifu, anaondoka. Lakini kingine anamwambia Mungu, unirejeshe furaha ya wokovu. Na hapa Paulo anaandika kwanza upendo, lakini pili furaha. Furaha sio kucheka. Furaha ya wokovu ni ile ya ndani, yaani kwamba moyo uko safi, hujabeba mtu pale, moyo uko safi, unamtukuza Bwana muda wote. Sema napokea furaha ya wokovu. Sema tena napokea furaha ya wokovu. Sema tena napokea furaha ya wokovu. Endelea.
Amani.
Amani. Napendaga mchungaji John alikuwa anasemaga uwe na amani. Uwe na amani. Yaani kuna mtu mmoja aliendaga kuombewa na mchungaji pale. Alikuwa na shida. Alikuwa na shida sana. Mchungaji amekaa pale akamwombea. Lakini yule alikuwa anatarajia kwamba akiombea atafanya nini? Ataanguka. Alipoona hajaanguka, akamuuliza mchungaji, nimepona? Pastor akamwambia uwe na amani. Asiyejibu alikumfurahisha. Kwa sababu alitarajia nini? Kuanguka. Kumbe amani. Amani ya Kristo ikiingia ndani, maana uponyaji unaingia. Amani ya Kristo ikiingia ndani, maana Roho wa Kristo anaingia ndani. Amani, Yesu alipokuja, alipokuwa amekufa, siku alipofufuka, akatokea wanafunzi wake, anawaambia amani iwe wapi? Kwani asiwaambie pokea kibali, pokea ushindi, anawatangazia amani. Wanafunzi walikuwa na shaka, huyu ni Yesu kweli au kitu kingine? Ndio maana hata Tomaso akasema mimi nisipomuona na kuweka mikono yangu hii kwa alipopigwa misumari sitoamini. Ili kuondoa mashaka kwa mitume, anaambia amani iwe wapi? Neno kubwa sana. Mungu akupe amani kwa jina la Yesu. Mungu akupe amani kwenye biashara kwa damu ya Yesu. Mungu akupe amani kwenye ndoa kwa damu ya Yesu. Mungu akupe amani kwenye kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Mungu akupe amani kwenye afya yako kwa damu ya Yesu. Pokea amani ya Kristo. Wakati wa matendo ya giza tunajifunza kuhusu matendo ya giza, kuna mahali tuliona mafarakano, magomvi, chuki. Elewa hivi, kwenye haya maana hakuna nini? Amani. Hakuna nini kanisa? Pale hakuna amani. Sasa inapokuwepo amani, maana chuki itaondoka, maana uadui utaondoka, maana upendo utatawala, maana magomvi hayatakuwepo. Mungu atupe amani ndani ya kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu alete amani kwenye kanisa la Mahanaim kwa damu ya Yesu Kristo. Simaanishi kwamba amani haipo, lakini amani ya Kristo itawale. Pigia Yesu Kristo makofi. Endelea tena.
Uvumilivu.
Uvumilivu tena.
Utu wema.
Utu wema. Tena tunaokoa muda, twende.
Fadhili,
Fadhili. Endelea tu.
uaminifu, upole,
Uaminifu, upole,
kiasi.
kiasi. Kiasi. Ehe.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Sheria.
Ehe. 24.
Na hao walio wa Kristo Yesu
Na hao walio wa Kristo Yesu
wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya
wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
na tamaa zake.
Mwisho anasema, sikiliza hapo, Paulo anasema, rudia, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Tukiishi kwa Roho, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Kamaliza. Sisi tunaishi kwa Roho, tunaenda kwa mwili. Lakini Biblia inasema tukiishi kwa Roho tuenende kwa, na ukiamua kuishi kwa mwili uenende kwa nini?
Roho.
Matendo ya mwili ndiyo haya tumetoka kuyaona, na matendo ya Roho ndiyo haya. Kwako wewe uliokoka kweli, haya yawe sehemu ya maisha yako, haya yawe sehemu ya wokovu wako, haya ndio yatakayofanya wewe ukae uweponi mwa Mungu. Haya yatasababisha Kristo aje ndani yako kweli. Maana Yesu anasema, mtu akinipenda atazishika amri zangu, mimi na Baba tutakuja na kuweka makao wapi? Yesu hawezi akaweka makao ndani ya mtu ikiwa bado huyo mtu ana matendo ya giza ndani yake. Haya tutoka kuyasoma hapa ndiyo atakayomfanya Yesu akae ndani. Roho wa Kristo akiangalia ndani anauona upendo kwenye moyo wako, aoni faraka. Roho Mtakatifu akitazama moyo wako anaona furaha, aoni chuki, aoni uadui. Roho wa Yesu akitazama moyo wako anaona uvumilivu, anaona upole, anaona kiasi ndani yako. Hapo utamfanya Bwana akae ndani yako. Hiyo tu yani inamvuta Roho Mtakatifu akae ndani. Na kumbuka hivi, Roho Kristo akikaa ndani yako, yeye ndiye atakayekuongoza. Biblia inasema ukiongozwa na yeye Roho Mtakatifu, wewe ndio mtoto wa Mungu. Maana yake ni hii, usipoongozwa na Roho Mtakatifu, ipo roho nyingine itakayokuongoza. Ni roho ya nani? Ya Shetani. Kwa hiyo kama umeokoka kweli, tamani uongozwe na nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikuongoza, haya tuliotoka kuyasema hapa yatakuwa sehemu yako. Na asipokuongoza Roho Mtakatifu, yale matendo ya giza tuliyojifunza mwanzoni yatakuwa sehemu yako. Sasa uchaguzi na uamuzi upo kwetu sisi wenyewe. Ukitaka Roho ya Yesu akuongoze, sheria, kanuni, taratibu zake ni hizi. Na ukitaka adui akuongoze, matendo ya giza pia yapo pale. Dakika moja. Anet, rudi katika yale matendo ya giza, rudi katika matendo ya nuru, na nitakuwa nimemaliza, nitakuwa nimefika mwisho. Wagalatia 5:16 hadi 21 pale.
Amen. Imeandikwa, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili,
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili.
kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana,
Kwa maana hizi zimepingana,
hata hamwezi kufanya mnayotaka.
hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Lakini mkiongozwa na Roho,
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Sikiliza, anaposema matendo ya mwili ni dhahiri, anamaanisha pia matendo ya nuru nayo ni nini?
Dhahiri.
Dhahiri. Nikakwambia haya matendo ya giza na haya matendo ya nuru, hichi ndio kioo cha mtu aliyokoka. Ukiona unatembea katika haya matendo ya giza, elewa unahitaji utengeneze tena na Bwana ili na wewe uitwe mtu uliokoka.
Amen.
Na ukiwa unatembea katika matendo ya nuru haya, amini hivi, Roho Mtakatifu yupo ndani yako. Anza na moja. Moja ni nini?
Ndiyo haya:
Matendo ya mwili ndiyo haya ya kwanza.
uasherati,
Kwanza, la pili, Ehe.
uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ehe. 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 Aha. Ndio. Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. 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 Ndio. Ehe. Maana yake kuna mengine mengi tu hajatajwa hapo ambayo mtu aliokoka hapaswi kuwa nayo, na mambo yanafanana na hayo. Endelea.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo nawaambia mapema,
kama nilivyokwisha kuwaambia,
kama nilivyokwisha kuambia, kwamba
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
watu watendao mambo ya jinsi hiyo.
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Imeisha hapo. Hayo matendo ya nini?
Ya giza.
Twende kwenye nuru sasa. 22.
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Lakini tunda la Roho namba moja. Kwa nini aweke upendo kwa namba moja? Kwa nini? Sababu kule mwanzoni Biblia inasema Mungu ni nini?
Upendo.
Mungu ni upendo. Yaani upendo ni tabia ya kiungu. Na hata Yesu wakati anaondoka duniani akasema, nawaachieni amri mpya, mfanye nini?
Pendane.
Kwa hiyo mbele za Mungu, kitu cha kwanza ambacho anatarajia Mungu kukiona kwa mtu aliyeokoka ni nini?
Upendo.
Elewa hivi, upendo ukiwepo, maana yake yale matendo ya giza yote hakuna. Hakuna atakalobaki pale. Kama una upendo utakuwa na wadui. Kama una upendo maana yake utakuwa na amani. Kama una upendo maana yake utakuwa hakuna mafarakano. Namba mbili, furaha.
Furaha.
Nimetoka kuambia hapo kuhusu furaha. Kwa nini furaha? Nikakuwa tolea mfano wa Daudi alipomkosa Bwana, anakwenda kutengeneza na Mungu. Daudi anamwambia Mungu, nirejeshe furaha ya nini? Wokovu. Alikuwa na uwezo kwamba Mungu, nipe ile nguvu niliyokuwa nayo ya kuwapiga maadui zangu. Alikuwa anaweza kuambia Bwana, niimarishe sana kwenye ufalme wangu, lakini akajua furaha ya Bwana ndio nguvu. Maana kama nikiwa na furaha ndani yangu, maana Mungu yuko pamoja na mimi. Daudi anasema unirejeshe furaha ya wokovu, lakini pia usinitenge na Roho wako Mtakatifu. Inafuata amani.
Amani.
Amani. Nakwambia Yesu akupe amani kwa jina la Yesu Kristo. Pokea amani kwenye kila jambo kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Amani ya Kristo iamue.
Amen.
Paulo anaambia Wagalatia nadhani au Wakorinto, amani ya Kristo iamue wapi? Anasema amani iamue. Pokea amani, mtoto wa Mungu.
Amen.
Pokea amani ya Kristo ndani yako. Kinachofuata uvumilivu.
Uvumilivu.
Nivumilie mashambani kikukwaza, nivumilie. Sio hivyo. Makigiti, nikikwaza Joeli mwanangu, nivumilie. Unajua tunaishi katika dunia hii, Lakini bado tuna mwili. Tunaweza tukakwazana. Kitu pekee ambacho Yesu anakitaka, jua lisizame kama hujaachilia, kama hujatengeneza na Mungu. Hilo swala la mimi kukwazana na mama ni kitu cha kawaida, inaweza ikatokea. Mimi ni binadamu, yeye binadamu. Anaweza akaja jana Jumatano nilikuwa namuombea mtu hapo. Hajaja leo kanisani. Console rafiki yangu. Atoka kuombewa na Pastor Kevin. Kevin kagomoa na yuko hivi kwambia, alikuwa ananiambia Pastor mimi nimechoka, ngoja niende nikapumzike. Afika hapa yule dada akamwahi aombewe. Kaombewa Kevin na watu kavunja, karibu kamoa kila kitu. Akavuta kiti akakaa anamsubiri yeye. Ndio, kwa hiyo akawa ananisubiri. Sasa mimi nakuja nikamwambia mimi nilikuwa nakuona kwenye kamera umeshaombewa. Yale ya Kevin bado ya kwako. Na bahati David tu kashaondoka, ningeweka na ya David. Sikiliza nikwambie. Ukiombewa na mtu mmoja, amini ume ni sawa ambavyo angekuombea Eli, ni sawa ambavyo angekuombea Dasa, angekuombea David, angekuombea Kevin au mtu mwingine yoyote. Wewe rafiki yake ukimwandikia message, rafiki yake ukimwandikia message tutagombana. Sawa kanisa la Mungu. Yesu anayemtaja Dastan, anayemtaja David, anayemtaja Kevin, anayemtaja mimi na mtu mwingine yote, ni yule yule. Kwa jina la Yesu pokea uzima. Yaani amini vile. Haina haja kumsubiri mtu mwingine tena.
Sisi sote ni watumishi wa Mungu, tunatenda kazi moja. Amen. Endelea.
Utu wema, fadhili, uaminifu,
Utu wema, fadhili, uaminifu. Haya tunatarajia kwa mtu aliyokoka. Uaminifu, upole.
upole, kiasi.
Sasa hapa kwenye upole, sasa hapa kidogo uelewe. Biblia ikisema tu na upole kama nani? Kama alafu wajanja kama, umeelewa hii kitu? Yaani hapa anasema tuwe na upole. Lakini Kristo huku mwanzoni alielekeza ni namna ya upole. Uwe na upole kama ua. Lakini pia uwe mjanja. Hapo utashinda. Ukisema mimi ni mpole tu, uko ni mpole, utakanyagwa kila siku. Utapigwa makofi hata mtoto mdogo. Si imeandikwa kwamba kupiga kugeuzia huko. Wewe weka tu, wanakutandika kofi kweli. Uwe na upole kama, lakini uwe mjanja. Wewe utanipigaje mimi kugeuzia sababu nyingine upige tena? Lakini imeandikwa. Ila condition ni kwamba uwe na upole kama. Kwa hiyo ukiingia jambo uwe na kiasi. Ukisema nageuza shavu utatandikwa. Yesu atusaidie sana jamani. Inayofuata,
Juu ya mambo kama hayo
juu ya mambo kama haya hakuna sheria.
hakuna sheria.
Endelea tu.
Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake
Na hawa walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake na tamaa zake.
mabaya na tamaa zake.
25 anasema tukiishi kwa Roho tuenende kwa Roho.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Simama mpige Yesu makofi. Tumefika mwisho wa ibada. Simama tu juu wakati nataka kuimba, simama juu, mshangilie Yesu Kristo na haya maneno yakawe sehemu ya maisha yako. Simama mtukuze Bwana kwa makofi mazuri. Mshangilie Mungu kwa makofi, ukiamini kwamba matendo ya giza hayatakuwa kwako na matendo ya nuru yatakuwa sehemu yako na nuru ya Kristo itakuangazia.
Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Mimi nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Mimi nina sababu ya kukuabudu. Bwana, nina sababu ya